Lakini sasa saa ingine bahati mbaya ile kitu mimi naona ile watu wakizungumuza huko kwa Central Management Committee waseme shida za ODM ni hizi na hizi, watuambie sisi wafuasi wa ODM tunaenda namna hii, mnaleta kwa matanga. Sasa hii matanga mnataka hii watu watusaidie namna gani? Na hii ni matanga ya Jirongo. Omanye ngu linda mberi kidogo tu. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Hey. Sisi tunataka tukue kitu moja kama Waluhya. Waluhya oye! Waluhya oye! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Sibenya budra bindu.
Asante sana Gavana Otuoma. Najua Otuoma alikuwa ameshika live wire. Ningependa kutambua Msiano Mtirichi, Professor Manyora. Just stand and wave, we recognize you. Pia natambua uwepo wa Secretary General wa chama cha UDP ambaye ni aliyekuwa gavana wa Busia, Mheshimiwa Sospeter Ojaamong. Just stand and wave. I also want to acknowledge the presence of Gami and of course with the son-in-law Roberts wako hapa. I want to recognize you in a special way. Nachukua fursa hii sasa kumkaribisha gavana wa Bungoma, Mheshimiwa Ken Lusaka Magelo. Karibu sana Mwami Kufuelanga.
Basi asante sana familia ya marehemu Cyrus Jirongo, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu wa National Assembly, Chairman wa KANU, magovernors wenzangu, viongozi wengine, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi pia nimekuja hapa kwa niaba yangu kuleta rambirambi zangu kwa familia ya CJ. CJ alikuwa ni rafiki yangu na tarehe 2 mwezi huu alinitumia message akaniambia, nataka ukikuja Nairobi tuweze kukunywa chai. Nikamwambia it was about 10, nikamwambia ye kweli nitakuja tuweze kukunywa chai. It's unfortunate that that has not happened. Hiyo ilikuwa yetu, lakini Mungu alikuwa na mipango zake akamchukua. We accept God's will. Ya pili, vile wengine wamesema, ninakubaliana, Jirongo was a generous man. Ulikuwa ukikaa na Jirongo in about 10 minutes you become a billionaire, mkifanya hesabu. Nakumbuka tulikaa siku moja, was among the first people kuniambia tupande miti blue gum kupeleka Kenya Power. Akanichukua through hesabu, tukafanya hesabu karibu niende kung'oa mahindi because he told me maize is not productive, lakini ukipanda miti utakuwa millionaire. Nikacalculate, nilikuwa napanga sasa kupanda miti. So Jirongo had a mind ile ilikuwa inaenda mbio sana. Ukikaa he will tell you let us do this. Pia ilikuwa mambo ya siasa, akijua wewe una umaarufu fulani, he will reach out to you. Alikuwa amenipigia ameniambia, nataka ukuje chama changu tuanze kuona vile tunapanga. Alikuwa anapanga magovernors, anasema Bungoma nataka wewe, huko Busia namna hiyo. So he's a man who had a large heart. Vile watu wamesema, he was very generous. Nikienda kumalizia, Jirongo alikuwa anasema msipojipanga mtapangwa. Ngavaluya, let us get what is ours. Twende tupate iliyo yetu. That was his stand. So in his honor, nataka niwaombe kwamba wacha sisi watu kama wa jamii ya eneo hili tuungane pamoja. Na hatuwezi kuungana at the exclusion of others. Hata wale wako mbele pia ni viongozi, ni Waluhya, as long as ni Mluhya ama mtu ya eneo hili, wacha tukuje pamoja. Nobody wants to, kila mtu atakuwa mzee. Hata mimi nimekuwa mzee, I'm now 62 years old. We were also young. So the young and the old must also come together, blend, tukuje tufanye kazi pamoja kama jamii ya kutoka upande huu so that we are also respected. Ya mwisho kabisa, pia vile watu wamesema, you know when investigations are done na ukweli ujulikane, itatoa a lot of rumors and a lot of speculations. Let justice be done, wacha ile inaweza kufanyika ifanyike so that everybody is at peace, everybody is rested. Because kuna yule anasema ukweli, kuna yule anasema uongo. The only person who knows what exactly happened cannot talk. That's Jirongo himself.
Lakini wacha uchunguzi ufanywe tuweze kujua ukweli. Wale mmekuja, go, may you rest in eternal peace. Hiyo ni njia yetu sisi wote tutapitia. Wale viongozi wetu ambao mko mbele tunawaheshimu, tutasimama na nyinyi na tutaungana na wale wengine pia ambao wamesema ile wamesema, tuweze kuheshimu what Cyrus stood for. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana gavana wa Bungoma. Kabla sijaanza kukaribisha party leaders ambao wako hapa, kwa upande wangu, kwa niaba yangu,
This is the quickest way to go from AI beginner to AI fluent in 2026. Watch this.
So this is how I became the most dangerous person in the room. One habit changed everything. I replaced social media with microlearning. Now, instead of wasting time on social media, I spend 15 minutes a day actually learning how to use AI for writing, planning, brainstorming, the real work. That's it, just one skill a day. This is the 28-day AI challenge built for beginners over 40. Starts tomorrow. Tap the screen to join us and try the one habit that really makes you unstoppable.
Mruo abarjiri mruo ndenyira batirichi baze batirichi mukhole ikasi yenyu, mukhole ikasi yenyu. Omundu yesi yesi owetira khu Cyrus Jirongo alakona tsindolo tawe, khuli alala. Jambo lingine pia mimi nashukuru sana my fellow governors, mmekuwa wakarimu sana kwa sababu shughuli hii imekuwa ni nzito. I want to appreciate in a special way your contribution, my fellow governors ambao tulishirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana the local committee ikiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa 5G. You have coordinated very well. Najua sherehe hii, unajua wabunge wamekuwa mstari wa mbele, na hii ni sherehe harusi ya mwisho ya ndugu yetu, na vile mnajua in the Luhya nation abantu baliranga bakola shina ni balia. I want to appreciate Mheshimiwa Nabii with the local committee ambayo kazi mmefanya hapa. Na mimi nataka kusema ya kwamba on behalf of the people of Kakamega and the legacy ambayo Mheshimiwa Cyrus Jirongo amewacha, tuko na barabara ambayo inakamilika mwezi wa Januari kutoka Lumakanda hadi Manyonyi, inapita kwa boma ya Jirongo. Hiyo barabara inajengwa na ndugu yetu Toto ambaye ako hapa. Na mimi I want to declare today ya kwamba hiyo barabara we are going to name it under CJ Road in memory of the legend, our hero ambaye amesimama hapa, amelala hapa. Na nikimalizia, kwa sababu Jirongo alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda umoja wa Waluhya. Yeye aliniambia, "Gavana, you are my governor, na mwaka wa 2027 mimi siji kusimama kiti ya ugavana, mimi nitakuja kusimama urais." So nataka kusema ya kwamba jamii ya Western, ili tufikie ile azimio ya Mheshimiwa Jirongo, ametupatia changamoto ya kwamba we have the numbers ili tuongoze nchi hii, na kuongoza nchi hii lazima tuwe marafiki. There is no way you can lead this nation without having friends. Lazima tuwe na marafiki, lazima tuwe marafiki kutoka mkoa wa Nyanza, tuwe na marafiki wa Rift Valley, tuwe marafiki kutoka Coast ili tuongoze nchi hii. Our numbers must count on the ballot. So challenge yangu ni kuambia viongozi wetu ambao wako hapa mbele ya kwamba tuwe mstari wa mbele to bring the Mulembe nation pamoja. That is the first yardstick ya kuongoza nchi hii. Tunaombea roho ya Mheshimiwa Jirongo iweze kupumzika kwa amani. Sasa nachukua fursa hii kukaribisha Deputy Party Leader wa chama kubwa cha ODM, Gavana Ahmed Nasir ambaye ako na ujumbe wa party leader wetu Daktari Oburu. Karibu sana gavana.
Hai. Asante. Unajua ukikaa pale chini huoni huu umati. Na ukiona umati namna hii, sisi kule kwetu tunasema ukitaka kujua dalili ya mtu anapenda, angalia vile alivyozikwa. Na hii leo ni dalili ya kuwa ndugu Jirongo alikuwa ni mwenye kupendwa na wengi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mara tatu. Ya kwanza, mama yule alinizaa alikuwa anamjua Jirongo kibinafsi. Jirongo alikuwa anakuja nyumbani sana kwa mzee wangu. Kwa hivyo ameleta salamu kwa familia. Pili, kutoka kwa watu wa Mombasa kwa jumla. Na tatu, nimekuja hapa pia kuleta pole ya party leader wetu Daktari Oburu Odinga kwa familia na jamii yote. Ndugu Jirongo, sio wengi hapa wanaweza kusema. Mimi Jirongo alinipeleka shule, nikawa mtoto mzuri. Jirongo alikuwa ni rafiki ya baba, hata wakawa na kampuni. Baba yule alinizaa, wakawa na kampuni moja, walifanya biashara. Marehemu Sharif Nassir alikuwa ni mwanasiasa hodari, lakini katika mambo ya biashara he was one of the worst business person I have ever known. Sasa walifungua ile kampuni na ilikuwa inajulikana kama jina inaitwa Shakshar. Ile shaki ya kwanza ilikuwa ni jina ya Jirongo, Shagalaha na Sharif. Na hata miezi kadhaa imepita, nilimpigia simu mimi mwenyewe Jirongo na nikamwambia nimechakura chakura na nikatumia njia zangu, nikaona ya kuwa kulikuwa kuna kitu mulifanya wewe na marehemu baba. Kwa hivyo hapa kuna haki yako. Nikakaa na yeye na tukazungumza takriban mara 4, na nimeomba contacts za wale mawakili na familia, nisiyazungumze sana kwa hapa, lakini kulikuwa kuna mambo kidogo I reached out to him kumwambia niliona kuna jambo fulani, na kama mimi ndiye ambaye kwamba ni msimamizi wa estate ya Sharif Nassir, wewe hata utakuwa umeisahau, lakini kuna haki yako hapa kidogo tuweze kujipanga. Sasa sitoongea yale tuloongea, lakini nataka tu mjue ya kuwa nilikaa naye takriban mara 4. Hata katika ile picha inatumika kwa mitandao na magazeti mingi, alikuwa yuko katika ofisi yangu tukinywa kahawa chungu pamoja na akinipa mawazo ya jinsi kuwa gavana wa Mombasa. Unajua mimi nimefika hapa nimeona taswira nyingine. Mimi na Waluhya ni namna hii. Nimesoma nao, nimekuwa na Waluhya kule Mombasa, niko na mawaziri wa Waluhya, tuko na chief officer wa Waluhya, tuko na madirector wa Waluhya, na ni mengi ambayo kwamba nafanya na wao. Hata huyu ambaye kwamba ni mbunge sasa hivi, huyu alikuwa ni chief officer Mombasa, ndugu yetu hapa Mugabe. Huyu alizungumza kwa niaba ya chama cha hayati Jirongo Anami. Mr. Anami was my teacher in school. Huyu alinichapa mboko nikiwa shule huyu. Nilisoma shule ya Lenana, Na nilikuwa niko naye. Party Secretary General wetu wa Mombasa ni Mbaluya. Hata hii kanisa ya PAG, na nimeitambua kwa ile bendera pale. I'm a frequent visitor to that church, na hata kuna property tuko katika hali ya kuwapatia kanisa, kwa sababu walikuwa wako na kanisa hawana title deed. Serikali ya county inawatolea title deed kanisa yao hii ya PAG. Na ni mengi, lakini ile kitu nimegundua, kando na kuwa ya kuwa mnapenda siasa, kwa sababu nimemwona ndugu yangu hapa anasema msizungumze siasa kwa matanga, mumemrukia kumrukia kweli kweli. Lakini kitu kimoja, sijui ni kule Mombasa ile samaki ya maji ya bahari na upepo wa bahari huwa kidogo muko mosmos, mumetulia. Mukija hapa ni wakali kuwa wakali kweli kweli. Nimeona kila mmoja anaongea na ukali na hasira, wengine wanatoka na mshipa ya hapa wanaongea kuongea kweli kweli. Hasa mimi nimesikia watu wote wanasema umoja wa Baluya, sio? Lakini mumeongea kwa lugha ya umoja, kila mmoja amezungumza na dialects tofauti tofauti. Ile lengo mko nayo ni moja, lakini matokeo ya lugha vile imeongea, kila mmoja ameongea kivyake. Unity starts with respect. Nieleweni. Umoja unaanza na heshima. Hatuwezi kupendana kama hatuwezi kuheshimiana, sio? Sasa lazima muheshimu maoni ya kila mmoja. A day will come, watoto wenu wataangalia na watasema njia ya uongozi ni sisi kwa sisi kuongeleana wenyewe kwa wenyewe. A day will come when the Prime Cabinet Secretary will not be Musalia Mudavadi, atakuwa mwingine. A day will come when the Speaker of the National Assembly will not be Wetangula, atakuwa Mbaluya mwingine. Do not blame wale watakaokuja, watakaokuwa kuwazungumzia kwa ubaya na kuwachochea mbele yenu, kwa sababu wale walioko walianza wao kuweza kuzungumza against their leaders. Mimi hapa unajua nilikuwa nina nia nisizungumze siasa, lakini kila nikikaa hapa naona vile mnaongea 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 lugha ya siasa hapa, sio? Na mimi si pia afadhali niongee nitoke. Wabaluhya, si nikiongea nitoke ni sawa, sio? Mimi I am the deputy party leader of ODM. Tena mimi ni katika wale walibarikiwa, kidole changu sahihi iliwekwa na Raila Amolo Odinga. Kwa wisdom yake aliona na akaona ya kwa huu kijana anafaa kuwekwa. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Wakati mimi nasema it is high time tuweze kuongea, tusiwe na ile mambo ya come we stay. Tujue jinsi tutakavyoweza kuingia katika serikali mwaka 2027. Na wewe pia niambie maoni yako ni yapi. Niko radhi nitasikia maoni yote isipokuwa maoni ya kuniambia nikae meza moja na wale ambao kwamba waloniita mimi ni sio shareholder, mimi sifai, mimi niko katika hali nyingine, Wabaluya hawafai kwa sababu walikuwa hawako katika mambo ya share, share ya huyu ni zaidi kuliko share nyingine. Nitaongea na yoyote isipokuwa kukaa na kuongea na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutugawanya. Wewe sikia yangu, mimi nisikie yako, lakini mambo ya kuambiwa ya kwa chama kinauzwa, chama kina nini, chama kinaimarishwa. Na ukitaka kujua ya kwa chama, nisikizeni Wabaluhya. Unajua mvua inanyesha, kwa hivyo kama ni kulala leo, Jirongo alinipa mingi, Lakini nyumba hakunipa hapa. Kwa hivyo gavana, mimi ni mgeni wako leo. Inaonekana hapa tunalala hapa hapa. Mrenda na sima tunashiba hapa hapa. Lakini yaliyoko rohoni yanitoke hapa hapa. Mimi nimesikia mingi. Unajua nilitoka kule Mombasa, watu wa Mombasa wakaniambia gavana, ukifika kule Mombasa, kule Kakamega, hakikisha umeenda ile level 5 ambao kwamba serikali ya county ilianza na serikali kuu inaendeleza. Uende ukaiangalie. Nimefika hapa nimesikia wengine wanasema ya kwa hakuna jambo ambalo kwamba limefanywa. Nimetoka.